Za afya. Kuna ile swala miamala lile ambalo pia tunapata michango yenu wa Tanzania. Kwanza nataka niwashukuru kwa michango ile. Mheshimiwa Rais ameridhia kipunguzwe, tunakiangalia mpaka mwishoni mwa mwezi tutawaambia punguzo letu. Wataalamu wanakamilisha. Lakini nataka niwaambie fedha ya awali ambayo tumeikusanya tayari Mheshimiwa Rais ameshaisambaza. Tunajenga vituo vya afya 150 kwenye tarafa 90 ambazo hazikuwa na vituo vya afya. Huku kwenu tarafa Nsimbo haikuwa na kituo cha afya. Tumeshaleta fedha bilioni 250 wajenge kituo cha afya, na fedha hii inatokana na fedha miamala. Malengo haya ni mazuri. Bilioni 22 na milioni 500 zimeshaletwa tayari, zimesambazwa kwenye halmashauri zote zenye tarafa ambazo hazina vituo, na vituo vya 150 viweze kujengwa kila tarafa katika kipindi kifupi kabisa. Fedha hii ni yetu wa Tanzania, tumeichangia wenyewe, tumeamua kuirudisha sasa isimamiwe na tuone matokeo yake. Mtiririko wa fedha hapa sio mzuri, na mmekuwa mnabadilisha badilisha mifumo ya ujenzi ambayo inasumbua pia, vitu havijatulia. Kama mikoa mingine tulimtumia katibu tawala wa mkoa kujenga, nyie mlimpa katibu tawala wa mkoa, mkarudisha mkachukua nyie wizara, wizara mko Dodoma, jengo liko Katavi, mtajenga nyie kweli? Hamwezi kujenga. Mnajenga watu wa wizara mko Dar es Salaam. Mmekuja leo hapa kwa sababu ya mimi kuja hapa. Nimemwona si mtu wa wizara amekuja hapa, ndio anakuja leo kwa sababu mimi niko hapa. Sasa atakuwa anakuja hapa mpaka sisi tuje ndio aanze kujenga? Haiwezekani. Tuliagiza mbadilishe mfumo na tumeleta na fedha ili katibu tawala asimamie, lakini maelezo hapa mnasema tena wizara ndio inasimamia. Nataka niwaambie, achana kabisa na utaratibu huo, acha mkoa wasimamie, nyie mje mkague muone kama shughuli zinakwenda. Hizi milioni 600 ambazo tumezileta hapa, kabidhi kwa katibu tawala mkoa. Katibu tawala mkoa, unda timu yako ya ujenzi na mkuu wa mkoa aijue ni nani mjumbe wa kamati hiyo, ili kila mmoja awe anafuatilia. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuona kila Mtanzania anapata huduma za afya, awe na uhakika wa afya yake huko huko aliko. Na tumeagiza kutoka ngazi ya kijiji kujenga zahanati. Wananchi wabuni miradi ya kuanzisha ujenzi wa zahanati. Na tunataka zahanati hiyo ikijengwa, ikifika hatua ya renta, halmashauri ziende ziwapelekee, ziwaunge mkono kwa kupelekea vifaa vya viwandani, bati, saruji, misumari, peleka halmashauri wakati wananchi wamejenga boma. Tunataka kila kijiji kiwe na zahanati. Serikali tunachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba tunajenga vituo vya afya kimkakati. Mkakati maana yake ni nini? Palipo na zahanati 6, 7 tunakuwa na kituo cha afya kama rufaa. Kwa hiyo tunasema kimkakati maana yake tutaweka kulingana na idadi ya zahanati zilizopo, tunaweka kituo cha afya. Ni kweli tulikuwa na sera ya kituo cha afya kila kata, lakini kwa aina ya vituo vya afya ambavyo tunavijenga sasa, ukijenga kila kata vingine vitabaki havina kazi, kwa sababu vituo vya afya vya sasa vinapima magonjwa yote, vinafanya operation, vinamhudumia mama na mtoto, lakini pia tunaweka na wodi za kulala wagonjwa wanaume na wanawake na watoto tofauti tofauti.